Wallahi Mungu ana maujiza kupitia uso wake. Mke anatakiwa kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, tabasumuka fi wajhi haika laka sadaqa, tabasamu kwa ndugu yako ni sadaka. Mke uliyefundwa ukaingia kwenye mkole huu hapa, sio kwa waganga, huu mkole wa uhakika. Hebu tabasamu. Mume akishaingia, wakati unamkaribisha, sebule ya kwanza ianze kucheza, uso utabasamu, nyodoka, lembua jicho kama unakata roho, chezea wewe. Lazima sisi wanaume tunapenda tukija katika majumba tuwakuteni wanawake nyuso zikiwa na tabasamu. Wanaume mnasemaje? Ndivyo sivyo? Sasa mume anaingia, badala ya kutabasamu umekunja sura. Mume kakunja sura, umemdhulumu huko Mbagala barabarani, watu wameondoka na mzigo wake, wewe nao umekunja sura. Sasa kumlembulia mwenzake nani? Yaani hata hamueleweki, hatuwasomi. Sasa mwanamke anayetabasamu, wallahi, na sauti mmepewa na mwendo ule mwendo wako tupu ni silaha. Mume kaingia, nenda kwa madaha ili mume awe na raha, akutume kaniletee maji we mwana. Ukaenda kuchukua maji, hebu tingisha, tembea kama mpigwa shoti ya umeme, vitu vinacheza cheza namna hii, ndio sio unatembea kama unaenda unafukuza ndezi. Tunahitaji tuone uzuri wa mabwana, mnasemaje? Ndivyo sivyo? Tuone uzuri. Tunaumia barabarani, mademu wanatutesa, kuna mizigo balaa, ukipanda kwenye ice noma barabarani, mpaka makosa anafanya mwingine, unastaghfirullah, astaghfirullah, wanatupa shida. Sasa tunapokuja nyumbani, ngoma chini ya nini? Ya viwango. Mwanamke anatakiwa tumia sebule yako ya kwanza, mwili wako. Leo mwanamume akienda hotelini, unaagiza chai, nataka chai, anakuja binti hotelini, jamani kaka, kuna vitafunio 7, kuna kabibi, kuna kababu, kuna kagechopu, ungependa nini? Hotelini hiyo mwanangu. Lakini ukirudi nyumbani, chai ile pale, ukichelewa inapoa. Au mnasemaje? Ndivyo sivyo? Hawana nyuzi. Sasa mtu mwingine ukule hotelini, hoteli fulani watu wanajaa kwa sababu kuna mademu pale wanajua kulepu na wanavaa nguo hii bonge la mini. Mwanangu mtu anakunywa chai mpaka inamwagika huko. Kumbe sio chai, acheki mzigo. Mnatutesa wanawake, mnatupunja. Tunahitaji kuona uzuri wenu, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad akasema adunia matau wa khairu mataiha almaratu swali. Dunia starehe, tamu ya starehe ya dunia ni kumpata mke mwema. Kwa sifa moja, anakufurahisha. Mwanamke, likamate jicho la mumeo, hebu useti mwili wako uwe kama sumaku machoni mwa mume. Mume kila akikuangalia anasikia raha. Jipange midomo, lipstiki, jicho jicho, mwanangu, kuwa smart, pendeza, mtokee mumeo na bonge la pedo. Sitting room, sebule yako ya pili, hebu chezea, tumia sebule ya kwanza, i-maintain sitting room, mumdhibiti mume sitting room. Mume anapoingia sitting room, hakikisha unavaa bonge la pedo mwanangu, bonge la tight, una tight mwili mpaka na akili ya mume. Kila kikucheki, we Mariam labbaika, mtoto. Sio hata ukiitwa Mariam be be, kesho unasema te, itika labbaika ama naam labbaika. Mariam, mke wangu labbaika. Na wakati unaitika unanyodoka, sio be. Au unasemaje? Unasemaje? Wewe kuitaita tu. Hamna viwango nyie. Nyie wanawake mnatupunja, alafu mnalalamika, mnakwenda kwa waganga. Haya mnayafanya.